Nyakati ambazo wimbo mzuri ama kielelezo kizuri cha wimbo kimesikika, huwa watu wanashangilia sana sana sana. Wale ambao wapo club wanasikika wakipiga kelele za kushangilia, waliopo kanisani wanasema amina. Nini kinatokea nyuma ya muziki? Nini kinatokea mpaka hawa watu wanakuwa na mwitikio wa namna hiyo? Fuatana nami utaweza kufahamu mengi siku ya leo. Hii ni Nyuma ya Muziki, nami ni Jacob Mang'ombe. Karibu tena, hii ni Nyuma ya Muziki na leo niko na mchungaji Sam Gisiri na atatueleza mengi ambayo yako upande wa nyuma ya muziki kisaikolojia na kiroho. Mwanadamu ndio kiumbe ambaye aliumbwa kwa kutumia udongo halafu akapuliziwa pumzi ya uhai, na sio wanyama wale wengine na viumbe wengine.
Mm.
Hivi tunatofautishaje na kuhusianishaje roho na mwili katika mwanadamu?
Okay, na nashukuru sana Mang'ombe.
Naam.
Tukirejea kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo,
Ndio. Ndio.
wakati Mungu anaumba mwanadamu aliumbwa kwa namna tofauti kidogo.
Ndio.
Sasa mwili naweza nikasema ni hili tunasema ni hili umbo la nje, lakini pia ukiunganisha na vile vitu vya ndani vinavyomsaidia mwanadamu kuwa mwanadamu,
Ndio. Ndio.
kama vile maini, sijui utumbo na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Sasa roho inakuwa na maana kubwa mbili.
Mm.
Maana ya kwanza, kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Biblia imeelezewa katika lugha za asili au imetafsiriwa katika lugha zake za asili.
Ndio.
Na wakati fulani sisi tunapotamani kulijua neno huwa tunaenda kwenye lugha za asili.
Mhm.
Na moja kati ya lugha za asili ambazo zimeandika Biblia ni pamoja na Kiyunani ambacho wazungu wanasema ni Kigiriki, kuna Kiebrania pamoja na Kiaramaiki.
Ndio. Ndio.
Sasa neno roho, ili tulitafsiri vizuri, itatulazimu kurudi kwenye lugha yake ya asili.
Mm. Ndio.
Maana wengine wanasema roho ni kitu, kwamba kinaweza kikashikika.
Naam. Aha.
Lakini ukirudi kwa Yunani wao wanaita roho ni pneuma, yaani ni pumzi.
Mhm. Pumzi.
Pumzi.
Ndio.
Kwa kile ambacho mwanadamu alipuliziwa, wao wanaita ni pneuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiki kinachopumua sasa hivi, yani ukiweka mkono hapa kuna kitu unasikia kaupepo fulani kanatoka puani.
Ndio.
Kwa maana nyingine hiyo ndio tunaweza tukatafsiri roho. Na Ayubu mahali fulani anasema na roho ikapuliziwa puani, yani maana yake pumzi ya uhai.
Ndio.
Lakini Waebrania pia wao wanasema ni ruach,
Ndio.
kwa maana ya kwamba ni utu wa ndani.
Ndio.
Licha ya kwamba nao pia wanaungana pamoja na hawa Wayunani kwa kusema kwamba ni pumzi, lakini wao wanaenda mbali zaidi kwa kufafanua ya kwamba ni ule utu wa ndani, utu usioonekana.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tukitafsiri mwili na roho, mwili ni hili liumbo la nje ambalo tunaliona, lakini roho ni umbo la ndani ambalo halionekani kwa macho.
Ndio. Aha. Mm.
Kwa tafsiri ndogo tunaweza tukatafsiri hivyo, licha ya kwamba ina maana pana sana.
Ndio. Ah, okay.
Yeah.
Nimependa zaidi hii tafsiri ya utu wa ndani.
Utu wa ndani.
Sasa ninapenda kujua, je, utu wa ndani ndio inayotuletea zile tabia za mtu alizonazo?
Ndio.
Kwa sababu tunajua huku nje tunapoona matokeo, huyu mtu ni muuaji, inamaanisha utu wake wa ndani unajitokeza nje kuwa yeye ni muuaji. Ama huyu mtu ana upendo, utu wa ndani unajitokeza nje kuwa anafanya matendo yanaonyesha upendo. Sijui ni tafsiri sahihi?
Yeah. Ni kweli.
Labda nirudi tena kidogo kwenye Biblia.
Ndio.
Paulo anazielezea vizuri katika kitabu cha Warumi, nadhani kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 8.
Ndio. Ndio.
Anajaribu kuelezea utu wa ndani na utu wa nje.
Ndio.
Sasa tafsiri nzuri na nyepesi, labda niseme hivi, utu wa nje unashughulika sana na milango mitano ya fahamu: macho, masikio, pua, ulimi, hivyo ile milango mitano ya fahamu.
Mm. Ndio. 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 Mm.
Na utu wa ndani hatuwezi kusema kwamba unashughulika na milango kadhaa ya fahamu, hapana.
Ndio.
Tunasema utu wa ndani ndio unaomfanya mang'ombe awe mang'ombe.
Mhm.
Na ndio maana utagundua Mungu alipotoa zile sheria hakutoa kwa ajili ya utu wa nje, ila alizitoa kwa ajili ya utu wa ndani.
Ndio. Mm.
Ndio maana Paulo anasema lile jema ninalotaka kulitenda silitendi, ila lile nisilotamani kulitenda lililo baya najikuta nimefanya nini?
Aha. Mm. Eh, nimetenda.
Sasa anasema nikiwa nitatenda lililo baya kwa sababu sio nililokuwa nalihitaji kulitenda kiuhalisia, basi naikiri ya kwamba ile sheria ni njema.
Mm. Na
Maana yake yeye anatupatia torati za aina hii, torati ya mwili na torati ya roho.
ndio. Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo shetani anashughulika sana na torati ya mwili.
Mm.
Ila Mungu anashughulika na torati ya rohoni.
Ndio.
Maana yake shetani kwa nini anashughulika na mwili?
Ndio.
Nimesema tunatumia ile milango mitano ya fahamu.
Ndio.
Atakuletea vitu vitakavyokuvuta, utaona.
Ehe.
Atakuletea vitu vitakavyokusikizisha, utasikia. Kuna vingine utaonja, utahisi kwa kuguswa.
Mm. Ndio.
Hivyo ndivyo anavyovitumia sana.
Ndio.
Na akivitumia kama ile torati ya rohoni haijakaa sawa, unajikuta unaiharibu kwa mionekano ya nje.
Mm. Ndio.
Kwa kama umeona kitu fulani hivi kikakuvutia, maana yake automatic kinaweza kikaharibu torati ya ndani.
Mm. Ndio.
Lakini Mungu anachofanya ni kushughulika na kurekebisha torati ya ndani ya rohoni, ili matokeo ya ndani yaonekane nje.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Maana yake ni kwamba ukisikia mtu ameiba, lile jambo halijaanzia nje, limeanzia ndani kwenye wazo.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa.
Ndio maana utasikia Daudi mahali fulani katika Zaburi ya 51:10 anasema, niumbie moyo safi na uifanye upya roho.
Ndio. Mm.
Yaani ile moyo ni akili na roho ni utu wake wa ndani.
Ndio. Mm.
Kwa anamwambia huu utu wa ndani ndio unaonifanya na kuasi wewe Mungu. Kwa hiyo niumbie upya.
Ndio.
Maana yake ni kwamba Mungu anaposhughulika na wandani, anaondoa tabia ya wizi, anaondoa tabia ya uongo.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake yanadhihirika nje.
Ndio. Mm.
Ila matokeo ya shetani kushughulika na milango mitano ya fahamu inaharibu ndani. Na ndio maana unasikia hata kwenye ubatizo tunaambiwa utakapobatizwa utabatizwa kwa maji na kwa roho.
Mm. Aha.
Maana yake ni kwamba hiyo roho anarekebisha ndani ili matokeo ya ndani yadhihirike nje.
Ndani. Yajita nje.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah.
Wanasayansi wana tabia ya kuchunguza akili na mwenendo wa mwanadamu, na huu mchakato wanaita saikolojia.
Sawa. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Hivi muziki na saikolojia vinahusiana kwa namna gani?
Vina uhusiano mkubwa.
Ndio.
Vina uhusiano mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu saikolojia pia inashughulika na mfumo wa mwanadamu.
Ndio.
Na wao pia unaangazia hasa matokeo ya ndani kuja nje.
Ndio. Mm.
Ndio maana utasikia saikolojia ya mwanadamu katika tabia za mwanadamu. Unajua zile tabia zinaonekana za nje kwa sababu tayari zimekuwa developed from inside.
Ndio.
Yeah, ndio maana tunasema muziki na saikolojia vina uhusiano.
Mm. Ndio.
Na mwisho wa yote utagundua hivi vyote vinakuja kujikita kwenye tabia ya mwanadamu. Yaani unakuta mwanadamu anakuwa na tabia fulani ni kwa sababu ya hivi vitu viwili.
Ndio.
Sasa utagundua kwa nini tunasema muziki na saikolojia vinaendana.
Ndio.
Hawa wanazuoni wengi au wataalamu mbalimbali wamekuwa wakijikita kujaribu kuelezea saikolojia ya muziki kwa mwanadamu.
Ndio. Mm.
Na yuko mtu mmoja anaitwa Drew Gula.
Ndio.
Huyu ni jamaa mmoja wa Marekani, aliwahi kuandika makala mwaka 21 Mei 14.
Ndio.
Anasema wanasayansi wengi wanajaribu kutafuta kwa nini mziki umekuwa ukileta au ukibadili mudi za watu. Sasa mudi tunaweza tukasema hali za watu.
Ndio.
Kama mtu alikuwa na hasira, unashangaa kwa sababu ya muziki hasira zimepungua.
Mm. Ehe. Mm.
Au mwingine alikuwa na kitu fulani anafanya kwa sababu ya mziki kinamfanya anakuwa na hamu ya kufanya zaidi.
Ndio. Mm.
Kwa yeye akasema mziki unaleta madhara chanya na hasi moja kwa moja katika ubongo wa mwanadamu.
Ndio.
Na utajigundua unapozungumza saikolojia, huwezi kuzungumza saikolojia pasipo kugusa ubongo wa mwanadamu.
Kabisa kabisa.
Na mziki, yeye anasema mziki unaanzia mbali, sio tu kwenye ubongo wa mwanadamu, lakini unaanzia kusikia kwenye sikio la mwanadamu.
Ndio. Mm. Aha.
Yaani sikio ndio linalopeleka taarifa moja kwa moja katika ubongo.
Mm.
Na akaenda mbali zaidi akaeleza akasema kwamba mtoto mdogo anapokuwa katika tumbo la mama yake anaanza kudevelop ile sense ya kusikia akiwa katika wiki ya 16 hadi ya 18 akiwa tumboni.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Na akatoa mfano wa mwanajeshi mmoja kule Marekani ambaye yeye hakuwa na desturi ya kukaa na mzazi wake na mke wake kwa muda mrefu kwa sababu ya majukumu.
Ndio. Ndio.
Anasema wakati mkewe akiwa mjamzito, huyu bwana alikuwa akija nyumbani mara chache, lakini kila alipokuwa akija alikuwa anapenda kuimba kwenye tumbo la mama.
Ehe. Mm. Ndio.
Na alikuwa akiimba wimbo ule anasema Yesu Mwokozi ananipenda.
Ehe.
Kwa akawa anaimba hiyo, ikawa ndio desturi, kila anapoenda akirudi anaimba. Sasa zilipofika zile wiki 16 hadi 18 na kuendelea, kila alipokuwa akiimba mama alikuwa anahisi reaction kwa yule mtoto.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huyu mwanasaikolojia anasema sensi ya kusikia kwa watoto wadogo inakuwa kwa haraka kuliko sensi zingine zozote.
Aha. Mm. Naam.
Na ukienda mbali zaidi unaambiwa tunaposikiza kitu au tunaposikia sauti, na unajua sauti zinapoingia kwenye sikio la mwanadamu zinaenda kama mvumo wa mtetemo ambao hapa ndani unatafsiriwa kwa katika layer kubwa tatu.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna layer ya kwanza ni ya eardrum, hii layer ya kwanza.
Ndio.
Layer ya pili ni coccyx, iko katikati hapa, ambayo na layer ya tatu ni cochlea, ambayo hii cochlea ndio ile ina tafsiri moja kwa moja kwenye ubongo.
Ndio. Ndio.
Lakini coccyx yenyewe inahusiana sana katikati hapa unakuta huwa kuna vinywele kwenye sikio ambapo anasema mziki ukiingia au ule mtetemo ukisikika, vile vinywele huwa vinaitikia kwa kutanuka na kusinyaa.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe. Sasa ikishafika kwenye stage ya mwisho ya sikio ambayo ni cochlea, inapeleka taarifa moja kwa moja kwenye ubongo wa mwanadamu.
Mm. Ndio.
Kwa ubongo sasa na wenyewe unaanza kutafsiri kitu kilichosikika kutoka kwenye masikio ya mwanadamu.
Mm. Aha. Aha.
Kwa hiyo utagundua ina saikolojia na muziki vinaendana kwa sababu vinajikita moja kwa moja katika ubongo wa mwanadamu.
Ndio.
Na tunaelewa ubongo ndio unaotafsiri kila kitu.
Kabisa.
Ndio center ya kila kitu. Na ukifika sasa kwenye ubongo napo kuna stage karibia 5 ambazo ndizo zinamfanya, na hizi zote zinakuwa na wanasaikolojia wanasema ubongo umegawanyika katika sehemu kubwa mbili.
Ehe. Ndio.
Kuna ubongo wa hisia na ule wa maamuzi.
Ndio.
Lakini mimi nilipenda huyu bwana amegawa katika sehemu kubwa 5 ambazo zinamfanya mtu kuelewa kwa urahisi zaidi.
Mm. Naam.
Alisema ya kwanza inaitwa temporal lobe.
Eh. Ndio.
Hii yenyewe inashughulika na kitu kimoja tu, kutafsiri lugha.
Ndio.
Kwa ukisikia wimbo, yale maneno ya wimbo, hapo ndipo ambapo maneno yanatafsiriwa.
Ehe. Ndio.
Sasa hilo eneo ndio litakupatia hayo maneno yana hisia gani ambazo zinatupeleka kwenye stage ya pili inayoitwa amygdala.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hii stage ya pili inatokana na stage ya kwanza.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba yale maneno yatakupatia uwezo wa kuyatafsiri, lakini pia na kukupatia uwezo wa kujua hisia yake itakuwa ni hipi.
Ndio.
Kwa hiyo amygdala yenyewe inashughulika sana na hisia, whether ni positive au negative, yani chanya na hasi.
Ndio.
Sasa ikitoka kwenye hiyo stage inakuja stage ya tatu inayoitwa front lobe.
Ndio.
Hii front lobe sasa utagundua kwenye ubongo wa mwanadamu, ubongo wa mbele ndio unaoshughulika na maamuzi, kufikiria na kureason kila kitu.
Aha. Kabisa.
Sasa hapa ndipo panaposhughulika na thinking ya mwanadamu, reasoning.
Ndio.
Kwa mtu anaanza ku reason huo mtetemo au sauti aliyoisikia iliyopenya katika sikio lake ikapita katika hatua ya kwanza ya ubongo ambao ni temporal, ikaenda kwenye ubongo wa hisia ambao ni amygdala, ikafika mpaka hapo kwenye front lobe.
Ndio.
Maana yake ni kwamba hapo sasa ndipo utakapotafsiriwa vyema, utakapojajiwa vizuri.
Mm.
Maana yake ukizima hiyo sehemu ya mbele au tunaita front lobe.
Ndio.
Sasa hapo ndio unajikuta unasikia huyu ametawaliwa na hisia sana. Sehemu ya ubongo wa maamuzi umefungwa.
Eh.
Afu sehemu ya nne ya ubongo ni cerebellum.
Ndio. Ndio.
Hii yenyewe inashughulika na ina coordinate movement.
Ndio.
Sasa ukisikia mtu ameanza kucheza, anapiga mguu, wimbo unapopigwa anapiga kwa mguu, sio habari ya temporal wala sio habari ya amygdala wala sio habari ya front lobe, ni habari ya cerebellum.
Ndio. Ndio.
Yenyewe ndio inao coordinate movement zote.
Ndio.
Sasa mahali panapokuja kutengeneza tabia ni sehemu ambayo ni sehemu ya mwisho inayojulikana kama hippocampus.
Ehe. Ndio.
Hii ndio inayo store information zote.
Ndio.
Sasa hapa mazoea yale ya kusikiza kitu kwa muda mrefu ndipo yanafika mahali yanakuwa stored kwenye sehemu inaitwa hippocampus.
Mm.
Sasa hizi zote tano ukizigawa, wao wamezigawa katika makundi mawili tu, ubongo wa hisia na ubongo wa maamuzi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ikiwa utasikiza mziki fulani au wimbo fulani ukakuvuta kiasi cha kwamba ukashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, wanaamini kabisa ubongo wa maamuzi umefungwa na ubongo wa hisia umeachiwa.
Ehe.
Kwa hiyo saikolojia na muziki ni vitu ambavyo havipishani.
Ehe.
Though wanaenda mbali, wanazungumza na kusema ya kwamba wakati fulani muziki umekuwa ni sehemu nzuri ya kuponyesha watu
Mhm. Mm.
walioathirika na msongo wa mawazo wakati fulani wanaposikizishwa muziki. Kuna mtu mmoja alinipa ushuhuda, mshiriki wangu mmoja akaniambia, nimeenda kupima, nimeambiwa nina msongo wa mawazo, kwa hiyo nijiunge na kwaya.
Ndio. Aha.
Yaani maana yake akiwa kwenye kwaya
Eh.
msongo utapungua. Utagundua kwaya pia hawaimbi kitu kingine zaidi ya muziki.
Naam.
Yeah, kwa hiyo vina uhusiano wa karibu sana.
Sawa, nashukuru sana. Mwasilishaji mmoja alisema muziki unavunja mipaka ya ile mipaka binafsi ya mtu, kwamba kuna mtu fulani, mchukulia mtoto wa kike akitana na mtu yoyote mazingira mengine ya kawaida, hata ruhusu mwanaume yote aje kwenye mwili wake na kuanza kuuchezea, lakini akiwa club ataruhusu na hamjui wala hawatajuana baada hapo, ama wakijuana wameamua, lakini wamekutana pale pale na wanaamua kwamba hebu tu enjoy huu muziki, unavunja ile mipaka aliyokuwa nayo hapo awali.
Yeah, ni kweli. Kabisa. Anaruhusu. Aliyokuwa nayo.
Alafu sasa ni hatua gani inafikia muziki unaweza kuwa tabia sasa?
Yeah.
Yaani mtu anapokuwa amekuwa akisikiza muziki mfululizo kwa kurudia rudia mpaka imekuwa tabia, inaweza chukua muda gani na tunajuaje kwamba huyu mtu sasa imeshafikia kuwa tabia?
Okay.
Ndio.
Wakati fulani nilikuwa nasoma mahali
Ndio.
wanazuoni wenyewe wanapingana kidogo. Kuna wengine wanasema tabia ya mwanadamu inakuwa ndani ya siku 66.
Ndio. Ndio.
Lakini wengi wakasapoti wa kusema ya kwamba tabia ya mwanadamu inakuwa ndani ya siku 21.
Ndio.
Na nilipokuwa nikisoma zaidi nikajaribu kufuatilia kwa nini pia Waadventista wa Sabato tunapenda kufanya mikutano ya siku 21.
Mm. Yeah.
Inaaminika ikiwa utazoea kufanya kitu fulani kwa muda wa siku 21,
Ndio. Ndio.
95% ya kuwa tabia yako ni kubwa zaidi kuliko kawaida.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ikiwa kwa mfano, ikiwa mimi nimezoea kukaa alafu mkono wangu unakuwa unapiga mahali fulani, ndio ikawa tabia yangu ndani ya siku 21, maana yake automatic hiyo ndio itakuwa tabia yangu na kuendelea.
Mm. Mhm. Ndio. Ya mara zote.
Na nikitaka nibadili pia itabidi nianze mazoezi ya kuacha within 21 days.
Aha.
Japo wengine wanasema ni siku 66, lakini asilimia kubwa wamesupport 21 days.
Ndio.
Sasa ikiwa nimezoea kusikiliza mziki wa aina fulani
Ndio.
na huo mziki nikausikiza kwa kipindi hicho, unaweza ukageuka kuwa tabia.
Ndio. Mhm.
Nataka nikwambie Mang'ombe, kuna watu hawalali pasipo kusikiza mziki.
Mm.
Na kuna aina ya mziki ambao anakwambia nikisikiza huu nitalala, ila huu sitalala.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo Kila mtu atakwambia wewe, mwingine unakumbuka, mwingine akiwa bafuni akioga, hawezi oga kimya kimya, utasikia anaimba.
Mm. Mm. Naam.
Mwingine hata akiwa anaosha vyombo au anafua, utasikia kuna aina fulani ya muziki. Kwa hiyo ule muziki uliozoea kusikia, ndio maana nimekwambia ule ubongo wa sehemu inaitwa hippocampus, kazi yake ni kustore information ambayo imekuwa inarudiwa mara kwa mara kwenye ubongo wa mwanadamu.
Ndio. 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 Mm.
Umetafsiriwa katika lugha yake, ukaenda mbali, hisia zake zikatafsiriwa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo inaporudiwa mara kwa mara, ubongo unaleta moja kwa moja kwamba aina ya wimbo huo una hisia hii.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu kwenye ule ubongo wa sehemu ya pili niliyokuambia inaitwa amygdala, yenyewe kazi yake ni kutafsiri hisia, aidha ni chanya au hasi.
Mm. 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 Ndio.
Na ndio maana utasikia kuna mwingine akisikia tu wimbo anatoa machozi.
Mm.
Maana yake tayari ule wimbo, maneno ya ule wimbo uliotafsiriwa katika temporal lobe imekuja kumwambia kwamba huo wimbo una hisia ya huzuni, kwa hiyo huzunika.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Au huu wimbo una hisia ya furaha, kwa hiyo furahika.
Yeah.
Sasa ukifurahika na kupitiliza, hippocampus inakwambia itakuwa ndio tabia yako, na mwisho wa siku ikifika hiyo hatua, ubongo wa maamuzi ambao tumesema ni temporal, ni front lobe unafunga.
Eh. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Aha.
Ukifunga unaweza ukafanya chochote, alafu baadaye ukaambiwa wewe ndio ulifanya hivi, inafika hatua unakaa, yaani akili sasa ikikurudia sasa, mimi sikuwa mimi.
Eh. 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 Eh.
Kwa nini?
Labda kurekodi afu kuonyesha.
Kwa sababu ubongo wa maamuzi ulikuwa umefungwa. Ndio maana hata Mungu anaposema kumwabudu, anasema tumwabudu katika roho na kweli.
Ndio.
Yaani ukweli ni udhati.
Eh.
Kila chochote unachokifanya usisahau akili.
Ndio. Mm. Mm.
Maana hii ndio center ya kila kitu, na kila kitu huwa kinafanywa kwa kiasi.
Aha. Ndio.
Ukizidisha kinakuwa ni kibaya.
Eh. Mm.
Sasa ukiona mtu amefika hatua mpaka anavua nguo mbele za watu, maana yake amezidisha na imefika hatua imekuwa tabia yake.
Mm.
Kwa hata ukimwambia aache hawezi kukuelewa kwa wakati huo, ni mpaka tena afanyie mazoezi katika hizo siku ambazo zimekuwa suggested na hao wana saikolojia.
Mm. Mm. Nashukuru sana, na sasa tunapata mapumziko mafupi, kisha tutarejea na tutaanzia tulipoishia. Usiende mbali na runinga yako. Asante sana, tumerejea na karibu tena. Hii ni Nyuma ya Muziki. Leo niko na Pastor Sam Gisiri na tunaendelea kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na muziki katika mtazamo wa kisaikolojia na katika mtazamo wa kiroho. Taja habari za Miriam kucheza wakiwa safarini kuelekea Kanani, na alikuwa akifurahi juu ya ushindi dhidi ya jeshi la Farao.
Yeah. La Farao, yeah.
Lakini kuna kauli fulani fulani binafsi nimezisikia sehemu mbalimbali, ikiwemo hii kwamba kila unalolifanya chini ya jua ni ibada.
Ni ibada.
Sasa hii kauli ndio inayofanya pia kuna mwingine anasema, bwana, hata ukienda kwenye harusi tunataka tusikie ukiimba nyimbo za Kristo, Yesu nakupenda umali yangu.
Okay.
Ukiwa mahali popote na kile unachokifanya ni ibada. Lakini Miriam alikuwa anashangilia ule ushindi dhidi ya jeshi la Farao na kuvuka bahari ya Shamu, na hata vifaa vya muziki vilivyotumika pale kweli vile ambavyo vilikuwa vinachochea kabisa kucheza, na alicheza na walifurahia.
Yeah, ni kweli. Cheza.
Sasa hii kauli tupate ufafanuzi vizuri kwamba kila unalofanya chini ya jua ni ibada, hii imekaa namna gani?
Cha kwanza tunatakiwa tujue ibada ni nini.
Aha.
Hiyo itatusaidia kutafsiri hilo ambalo limekuwa likisemwa.
Ndio.
Sasa wazungu wao wanasema worship ni consecration of the soul
Ndio. Ndio.
and concentration of the body toward God.
Ndio. Kwa kumbe mwili na roho vyote pamoja, hakuna kilichoachwa.
Kwamba na roho kumwelekea Mungu, hakuna kilichoachwa. Lakini vinamwelekea nani sasa?
Ndio.
Mungu.
Mm.
Maana yake ni kwamba ili tuseme huyu mtu anaabudu, Ni lazima roho na mwili vyote vimwelekee nani?
Ndio. Mungu.
Ndio maana Yohana anasema wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa hii kweli ndio inakuja udhati. Sasa udhati ndio tunasema mwili.
Ndio.
Na ibada imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna anayepokea ibada, yani anayeabudiwa, na wale wanaoabudu.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na sasa sisi tunajua anayeabudiwa ni Mungu, ila kwenye ibada pia kuna anayeabudiwa mwingine ambaye ni shetani.
Ndio. Ndio.
Sasa inategemea wewe unamwabudu nani.
Unamwabudu nani?
Kwa kuna Mungu anaabudiwa, alafu kuna waabuduji ambao ni sisi wanadamu. Lakini katikati yetu pena kuna wanaoendesha hiyo ibada na wanaoitikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mama White anasema katika kitabu kinaitwa And I Worship Him, anasema ikiwa mtu ataenda kanisani na asifanye mojawapo kati ya maitikio ya kiibada, maana yake atahesabika kwamba haabudu.
Ndio. Ndio. Mm.
Yaani haimbi, hatoi sadaka, pengine hahubiri, pengine hasemi hata amina, yaani yeye yupo tu kanisani, hahusiki kwenye chochote, maana yake huyo hajaabudu.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu tunajua ibada kuna anayeendesha na kuna wale wanaofanya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo nadhani sura ya 6, tunapoelezewa habari ya wale wazee 24 mbinguni, tunaambiwa kuna wenye uhai wanaoendesha na wanaoitikia wale wazee 24.
Wanaoitikia. Ndio. Mm. Ndio. Aha.
Kwa hiyo ibada inategemea unamwabudu nani.
Eh.
Sasa ikitegemea unamwabudu nani ndio itatupa picha kwamba kila kitu unachokifanya wewe nini ni ibada ama la.
Ni ibada ama la? Ndio.
Na kuna zile kaida za maisha. Unajua, nashukuru kwa sababu Mungu wetu pia alitupa uhuru. Ila kila kitu tunaambiwa kitaletwa wapi? Hukumuni, whether kilikuwa chema au kilikuwa kibaya.
Hukumuni. Mm. Ndio.
Ni sawa na leo unasema, tunaona kwa mfano wacheza mpira, ile ni ibada, lakini inamwabudu nani?
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku wewe unaweza ukatupa picha ya kwamba ile ibada inamwabudu nani. Kwa hiyo
Aha. Umesema wanaocheza mpira ni wanafanya ibada.
kuna saa, yani tutarudi nyuma sasa, behind, tutagundua ile inafanya kwa ajili ya nani.
Eh. Ndio. Ndio.
Yani hilo ndio jambo ambalo tunalotakiwa kulizingatia zaidi.
Ndio.
Sasa kuna zile kawaida zingine za maisha ambazo kiuhalisia hazihusiani moja kwa moja na kumwabudu Mungu au kumwabudu shetani.
Ndio.
Ni kawaida zetu za maisha ambazo kiuhalisia kwa vyovyote vile lazima tuzifanye katika maisha tuliyopewa.
Za maisha tu. Ndio. Mm.
Kwa mfano mimi nikiwa natembea na lukaruka, utaniambia wewe unamwabudu shetani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa yote mtazamo wa mtu ndio unaopelekea kutafsiri baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yeye anaweza akayaona kwa mtazamo wake ya kwamba hili lililofanywa ni kosa au hili lililofanywa ni jema au hili ni ibada, hili sio ibada kwa mtazamo wake.
Eh, eh. Ndio.
Lakini kuna kawaida za maisha ambazo kwa vyovyote vile huwa tunazifanya nje na maisha haya mengine tunapokuja kanisani au tunapokuwa mahali fulani.
Mm.
Lakini tunaambiwa hayo yote lazima yalete utukufu mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa anaposema labda ni ibada, anachukulia kwa sababu kila kitu tunatakiwa tukifanye na kilete utukufu mbele za Bwana.
Mm.
Ndio maana hiyo kauli inakuja sasa kwamba kila unachokifanya ni ibada.
Mm.
Swali, unamwabudu nani?
Mm.
Ulichokifanya kitatupa uhalisia kwamba hicho kimemwabudu nani?
Hivi nani anainuliwa pale?
Basi. Yeah.
Okay, sawa. Umetamka habari za wazee 24 wanapokuwa kuna maneno wanatamka, halafu kuna wanaoitikia.
Sawa. Yeah. Yeah.
Yale maneno unaweza kukatuambia wanayatamka ni yapi?
Labda tufungue ili tusitoe kichwani.
Ehe. Ndio. Sababu ninatengeneza swali jingine kutoka hapo ambalo litatufunulia mengi zaidi.
Yeah, nadhani okay. Nadhani ni Ufunuo sura ya 4 fungu la 10.
Ndio. Ndio.
Anasema ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aliye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Sasa nina swali la kichokozi hapa.
Sawa sawa.
Kuna jamii ya watu fulani wanapoabudu wanaweza hata akaanguka chini, akajigaragaza pale. Je, labda msingi wao unaweza kuwa unatoka hapa ama vipi? Na je, tufanye ama tusifanye?
Kila kitu kina kiasi.
Ndio.
Na sasa kuna baadhi ya mambo ninaweza nisiyaseme moja kwa moja, lakini kila jambo huwa lina kiasi.
Ehe. Ndio.
Kila mtu ana namna anavyoitikia, yani mguso katika ibada.
Mm. Ndio.
Kila mtu ana hiyo namna, lakini inapozidi inakuwa ni tatizo.
Ndio. Mm.
Ndio maana Mungu akasema kila kitu kifanyike kwa uzuri, lakini lazima kuwe na nini?
Na kiasi.
Na kiasi.
Ndio.
Ya, sasa kwa mfano tunataka tukawa kanisani, nitoe mfano.
Mm.
Wakati mhubiri anahubiri, kila mtu ana namna yake anapoguswa. Kuna mwingine akisikia tu lile ubiri, unashangaa machozi yameanza kumtoka.
Ndio. Mm.
Kuna kitu kimemgusa kwenye lile ubiri. Kuna mwingine utasikia amesimama, amepiga hadi na makofi.
Ndio.
Kwa kila mtu ana namna. Ndio maana hata utagundua Yesu alipokuwa akiwaponya baadhi ya watu, kuna wengine aliwaambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani na Mafarisayo.
Ndio. Mm.
Kulikuwa na sababu ya kwa nini anawaambia waende wakajioneshe.
Ndio.
Lakini kuna wengine anawaambia msimwambie mtu yoyote.
Ehe. Mm.
Maana yake hili sasa libaki kwako.
Mm.
Kuna vile vitu ambavyo tunapotendewa vinabaki kwetu, kwa sababu hakuna mtu yoyote anayejua maumivu tuliyowahi kuyapitia.
Ndio. Mm.
Lakini kuna vile vitu ambavyo ikiwa tutatendewa, pengine watu walifahamu na waliwahi kushuhudia maumivu tuliyoyapitia.
Ndio.
Kwa tunapoguswa na jambo fulani, muitikio wetu utakuwa tofauti na yule ambaye hatukuwahi kufahamu. Ndio maana utagundua Yesu kuna saa aliwaambia wakajionyesha kwa Mafarisayo. Kwa nini anawaambia wakajionyesha kwa Mafarisayo? Kwa sababu Mafarisayo hawakuamini ya kwamba yeye ndiyo Masihi atakayekuja.
Ndio.
Kwa anafanya vitu ambavyo wao waliweka kama vigezo. Unajua wakati Yesu anakuja nitaanza kuhubiri sasa.
Mm.
Waliweka vigezo kadhaa. Kwa hiyo Yesu alipokuja, moja kati ya kigezo alichokiweka, nitatoa kimoja.
Ehe. Mm.
Walisema huyu Yesu atakapokuja tunataka amponye mtu bubu, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Asiyesikia pia. Si unajua bubu asikii.
Ndio.
Yaani akimponya huyo bubu afu mwenye pepo sasa.
Yaani kwamba hawezi kuongea. Ehe.
Achana tu hivyo, yani haongei afu ana pepo.
Eh.
Sasa alipokuja Yesu na Wayahudi wao wanaamini ya kwamba ili uondoe pepo ni lazima uliulize, uongee na pepo.
Mm. Mm. Ndio. Ehe.
Uliulize wewe umetoka wapi?
Ehe.
Likwambie lilikotoka, alafu wewe uliamuru kwa mamlaka ya mahali ulikotoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kurudisha mahali ulikotoka. Toka.
Aha.
Kwa pepo linaondoka. Sasa ili likwambie, ili liseme, si lazima huo unaongea.
Unangi ndio.
Sasa haya, huyo ana pepo alafu ni bubu.
Ehe.
Anawezaje kuongea?
Eh, eh.
Hawezi. Sasa wakasema akiponya tutaamini kwamba yeye ni Masihi. Na anapokuja kweli mtagundua, nadhani kitabu cha Yohana anafanya hilo tukio, kama sio kitabu cha Mathayo anafanya hilo tukio.
Mm. Aha. Ndio. Eh.
Anapomponya yule mwenye pepo alafu yuko bubu, anamwambia sasa nenda kajioneshe.
Eh.
Yaani kawathibitishia kwamba kile walichokuwa wana wasiwasi nacho kunihusu mimi nimekitenda.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo kuna namna ile ambayo tunaitikia hiyo mivumo au tunaitikia miguso ambayo kiuhalisia tumeguswa kwayo, ila kila jambo lina kiasi.
Ndio. Mm. Ndio.
Utagundua nyakati zile Agano la Kale kuna watu walitaka kumuitikia Mungu walilala chini.
Ndio.
Yaani Mungu alipowatendea baadhi ya mambo walilala chini kuitikia kwamba Bwana ninaleta heshima zote mbele yako.
Mm.
Wengine walifurahi na kurukaruka. Utagundua Daudi waliposhindiwa vita, kusoma Zaburi ya nadhani ni Zaburi ya 121 kwamba nitainua macho yangu nitazame milima.
Mm.
Nadhani kama sio 27 21.
Ndio.
Maana yake ukisoma ile nikwambia walishinda vita mahali kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Kwa wanarudi wanashangilia kwamba Mungu ametushindia vita. Kwa hiyo muitikio unategemea kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, ila kiasi ni kitu cha msingi sana.
Ndio. Mm. Mm. Kwa lugha nyingine, kila mmoja anapoingia kwenye ibada awe na kiasi, lakini mwitikio wa mtu wa pili usinifanye mimi nikaanza kuhukumu kwamba huyu Naona sasa mbona huyo tena kama ehe.
Kabisa. Ameshatoka. Yeah.
Sasa tulipoongelea habari za mwitikio wa muziki katika ubongo, na tumeweza kuona zile hatua kadhaa hadi kufikia kutunzwa kwa tabia.
Sawa sawa. Sawa. Yeah.
Tunachukulia mfano, tupo kwenye ibada, kuna wimbo fulani ndio umepigwa, ndio umeanza tu.
Umepigwa.
Ukianza tu kanisa zima labda linaitikia amina, au hata wanainuka.
Amina.
Unajua huku Tanzania sio kawaida watu kuinuka, lakini kuna jamii nyingine ambazo wanainuka kabisa na baki wanapiga makofi hata dakika nzima.
Eh. Yeah. Piga na makofi kabisa.
Ile tunaiweka hatua gani katika mwitikio wa mziki kwenye ubongo wa mwanadamu?
Sasa ile hisia, hapo sasa tunakuja kwenye hisia, ile sehemu ya pili ya ubongo, hisia.
Ndio. Ndio.
Na sehemu ya tano nayo pia inashughulika na hisia, hasa baada ya kuwa kitu kimetunzwa kwenye ubongo.
Ndio. Ndio.
Changamoto ninayoipata ni moja.
Ndio.
Kuna aina fulani ya muziki ambayo kiuhalisia huwa inaathiri bongo zetu kiasi kwamba inafika hatua inakuwa ndio tabia zetu.
Ndio.
Yaani hatutamani kusikia aina fulani ya muziki isipokuwa hizo.
Ndio.
Na wakati nasoma mahali fulani wanasema midundo ile mikito
Ndio. Ndio.
huwa inaathiri ubongo kwa sehemu fulani.
Ndio.
Ndio maana unakuta wanasayansi, madaktari huwa wanashauri mtu asipende sana kutumia earphone kwa muda mrefu, kwa sababu inaharibu, kwanza inaharibu system ya sikio, lakini pia inaleta kelele kwenye ubongo.
Ndio. Ndio. Mm.
Wakati fulani tunazungumzia ile kwamba mtu ana jambo la kwanza huwa ni kusikia.
Ndio.
Kusikio huwa kunatengeneza mivumo ambayo inaenda kustaki kwenye ubongo kama matope. Unajua matope huwa yanaganda tu mahali fulani, yanastaki kwenye ubongo.
Ndio.
Sasa yakistaki hapo, maana yake kuyatoa inahitaji kazi nyingine ya ziada, ndio ile inayotengeneza kama tabia.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake ni kwamba anasema ile midundo ina kawaida ya kuathiri ubongo. Sasa kama ikishazoeleka inakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Ndio. Mm.
Na ikishakuwa sehemu ya maisha yako, kitu cha aina hiyo ukikisikia lazima kilete tabu.
Mm. Mm.
Mimi nikupe mfano.
Ndio.
Sitataja jina, lakini utagundua tuna aina tofauti ya nyimbo. Wewe ni mtaalamu zaidi, unazifahamu.
Mm. Mm.
Kuna wale wanaoimba nyimbo za piano tupu.
Ndio.
Au nitoe mfano. Tuko hapa mimbarini tunaimba msifu Mungu.
Ndio.
Ushasikia mtu anashangilia amina akisikia hizo ta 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 ya msifu Mungu? Hapana, hamna.
Hapana, sijawahi kusikia.
Lakini kuna mdundo fulani ukipigwa, yaani hata watu hawajaimba tayari mtu alishaitikia amina.
Mm. Mm. Ehe.
Kwa nini? Sasa tunaambiwa ikiwa mtu ataitikia kabla ya kusikia maneno, ni hisia imetawala.
Ndio. Aha.
Yaani hapa ameongozwa na hisia.
Hapo ni hisia.
Lakini yule anayekuja kuitikia baada ya wimbo kuwa umeanza na maneno ameyasikia, ukasikia ana shout kwa kusema amina, kuna sababu mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maneno ya ule wimbo pengine yamemgusa yeye, na pengine kuna sababu moja mbili tatu ambazo zimesababisha yeye kuitikia, either experience ya maisha aliyoyapitia na maneno ya ule wimbo vilipoungana vikamkumbusha na kugundua kabisa kwa maneno ya huu wimbo na jinsi ulivyoyataja, na akakumbuka namna Mungu alivyomuokoa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Unasikia mtu tu ana shout kwa kusema amina, namna ya kuitikia.
Ndio.
Sasa utagundua hawa ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Huyu ameitikia baada ya kuwa maneno ameyasikia, huyu amesikia baada ya kusikia mdundo.
Mm.
Sasa wengi wanaoitikia kwa kusikia mdundo wanaongozwa na hisia zaidi ya kile walichozoea kukisikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunaambiwa chochote unachokisikia, hata Mungu anaposema imbeni kwa akili, yaani maana yake anasema mnapoimba msiende na hisia peke yake, akili pia iwepo, kujua kwamba hicho mnachokiimba mkitafakari na ninyi kichwani, alafu muelewe.
Ndio. Ehe. Iwepo. Eh. Ndio.
Hata wale wanaosikiza pia wasisikize tu kwa hisia kwa sababu ni wimbo umepigwa, akili pia na yenyewe iwepo.
Mm. Ehe.
Sasa wengi tunao shout ni kwa sababu tumeathiriwa na hicho kitu na tumekuwa ni desturi yetu kusikiza.
Ndio. Ndio.
Mimi nakuhakikishia mtu ambaye hajawahi kusikia wimbo wa mdundo wote, sitataja, ndio maana nimesema sitataja, hajawahi kusikia kabisa, huwezi kusikia na shout.
Mm.
Kwa nini?
Aha.
Si hajawahi kusikia, kwa anajiuliza sasa na shout nini? Ni mpaka nisikie kwanza, alafu mwisho wa siku Ndio ni shauti.
Ehe.
Ndio maana nikamwambia ile sehemu ya ubongo inaitwa cerebrum, kazi yake ni ku create movement.
Mm. Ndio.
Ndio maana unasikia mtu akisikia tu ule mdundo, automatic ubongo unamwambia upande wa cerebrum kwamba huo wimbo ulioingia ni wa kucheza.
Mm. Eh.
Sasa anza. Sasa huwezi kuanza na mwili, unaanza kidogo kidogo, mguu, kichwa kinakuja, na kikifanywa hivyo several kinakuwa stored kwenye ile sehemu nyingine ya hippocampus.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni data. Kwa hiyo nikisikia siku nyingine wimbo wa staili hiyo, unasikia tu Amina.
Mm.
Ni sana huyu ambaye amezoea kusikia hizi nyimbo za piano, kama ndizo alizozoea kuzisikia, siku ukipigwa tu utasikia na yeye amesimama kwa kusema amina.
Eh. Mm. Mm.
Ndio maana nakwambia vitu hivi vyote lazima viambatane, hisia na akili.
Mm. Mm. Aha. Ndio.
Yaani ujue hiki unakifanya kwa sababu ni akili imekutuma au kwa sababu ni hisia imekutuma.
Ndio.
Ukiongozwa na hisia ni tatizo zaidi.
Mm. Kwa hiyo eh,
Ila vikiwa vyote viwili, kwa sababu mwanadamu pia huwezi kwenda tu pasipo hisia.
pasipo hisia.
Tumeumbwa pia na hisia.
Mm.
Hisia ndio inatufanya wakati fulani mimi na desturi wimbo ukipigwa nikaue upenda maneno na hata ile instrument yake, mwili wangu una kawaida ya kusisimka.
Ndio. Ndio. Mm.
Yaani hisia zinaniambia huo wimbo uko sawa, lakini akili inanitafakarisha maneno ambayo yanaimbwa.
Ni mzuri. Ehe.
Sasa usiposikiza maneno ukasikiza tu ile mvumo wa mdundo na nini, inakuwa ni tatizo.
Ehe.
Yeah.
Kuna kitu kimoja kinachohusiana sana na akili ya mwanadamu, lakini kinahusiana na muziki kwa asilimia nyingi.
Sawa. Sawa.
Wanasayansi wanakiita hypnosis. Ninaweza nikacheza na akili yako kwa namna ambao nitaicontrol ninavyotaka mimi,
Yeah.
lakini inafanikiwa sana ikiambatana na mziki.
Eh. Eh.
Ni ngumu kidogo kama hujahusisha mziki. Mziki ukiingia pale, inamsaidia huyu anayemfanyia mwenzake hili jambo kufanya kwa urahisi zaidi.
Ah. Ah. Yeah.
Unaliongeleaje hilo tukihusanisha na saikolojia na upande wa kiroho wa huyu anayepokea mziki?
Moja kati ya jambo pia lina kabla hatujafika kwenye habari ya kiroho, utagundua wanadamu wengi ukitaka kupitisha jambo lako na likapita kwa urahisi, tanguliza mziki.
Ndio. Ehe. Kabisa.
Nataka nikupe mfano. Angalia tu wanasiasa wengi, kabla hajakupa ajenda yoyote anakuwekea mziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa itategemea wewe umezoea kusikiza miziki ipi.
Ndio.
Unajua pia miziki unaousikiza unaweza ukatengeneza tabia njema au ukatengeneza pia tabia mbaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itategemea wewe unapendelea kusikiza nini zaidi. Na shetani amewekeza kwenye mziki.
Mm. Ndio.
Hii niseme tu wazi.
Mm.
Shetani amewekeza kwenye mziki na amegundua mahali pekee anapoweza kuwakamata watu ni kwenye mziki.
Mm. Mm.
Nakupa mfano. Kukiwa na concert labda kanisani, utagundua washiriki wengi wanafika na wanajaa.
Ndio. Mm.
Ila ukisema sasa ni muda wa kusikia neno, utaona mmoja mmoja anafanya nini?
Anachomoka.
Anachomoka.
Eh.
Haya, tutoke hapo. Ukienda nje kule, ukisikia wasanii wakubwa wanakuja, ukienda uwanjani utakuta watu wengi wamejaa.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana makanisa yetu ya watu wengine hawa
Mm. Mm.
huwa wanaanza na muziki.
Mm.
Kuna kitu tunakiita hypnotization, yani hauhubiri mahubiri ambayo yanawagusa watu, lakini kwa sababu wameshasikia mvumo, akili zao zimeharibika, mvumo wa muziki, kwa hiyo chochote utakachowaambia watafanya.
Mm.
Ndio maana utasikia muziki unapigwa, watu wanacheza wanacheza, wakishamaliza mchungaji sasa anasimama anasema pokea.
Ah. Eh.
Yaani akisema pokea, wewe hujui upokea nini, yaani wewe utapokea, wewe unachukua tu, unachukua.
Eh, vyovyote tu.
Kwa nini unachukua? Kwa sababu tayari sehemu ya ubongo imeshaathiriwa na kile kitu.
Ah, ndio.
Ya, kwa muziki una athari kubwa sana kama tusipokuwa makini, na ndio maana tunaambiwa hata kwenye ibada zetu tuwe makini kuchagua aina ya muziki ambao utatuelekeza moja kwa moja kumtazama nani?
Mm. Ndio. Yesu Kristo.
Kumtazama Mungu Yesu Kristo yapo.
Ndio. Ndio.
Sasa ni aina gani ya muziki? Ni muziki ambayo mimi siwezi eleza zaidi kwa sababu sio mtaalamu sana wa nature hiyo muziki, lakini muziki ambayo ni tulivu, ambao kiuhalisia inaweza kualika uwepo wa Roho Mtakatifu kuwepo kanisani.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nikakwambia pale mwanzo, ukisikia wimbo wa Kristo unaimbwa, ushaona watu wanashangilia?
Eh.
Hamna. Lakini ukipigwa muziki fulani hivi unaona watu wanashangilia. Kwa shetani naye amewekeza na amejua kabisa moja kati ya sehemu ya kuwakamata watu Ni mziki.
Mm. Mm. Ni katika muziki.
Na kwa sababu ameshagundua hilo, na tukirudi kisayansi, nimekwambia mwanadamu anapokea sauti zinazoingia kwenye sikio lake na zinatafsiriwa kama mtetemo fulani unaoenda kukaa katika ubongo.
Mm. Mm.
Sasa ukiwa ni mzuri, huo mtetemo utakaa, lakini ubongo utatafsiri ya kwamba hicho kilichoingia hakina madhara.
Ndio. Mm. Ndio.
Ila ukiwa ni mbaya, utakaa na ubongo utatafsiri kilichoingia ni kibaya, na kikiendelea kukaa, ubongo utatafsiri hicho kibaya ni kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo endelea kukifanya kwa sababu ni kizuri. Yeah.
Wakati fulani mimi ninajichanganya sehemu nyingi nyingi sana, na wakati fulani mahali fulani kulikuwa na watu wasio wa kanisani, watu wasioshughulika na mambo ya Kikristo hata kidogo, ila ni wanamuziki.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Wanamuziki kutoka chuo fulani cha muziki cha nchi fulani ya Ulaya, na walichokuwa nakifanya walikuwa wanafundisha muziki wa jazz.
Mm. Sawa.
Nilichoamua ni kukaa na kusikiliza kila neno kwa umakini,
Mm.
na katika maneno ambayo ninakumbuka ninaweza kuyanukuu, hatimaye baada ya mambo mengine yote ambayo ni mazuri, mengi ambayo wameeleza wanaeleza kwa namna ya uzuri, wakija kwenye vitendo wanasema unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya vile, lakini hitimisho lao lilikuwa hivi: wanamuziki wote ambao tumewatumia vielelezo vyao leo waliishia kuwa waraibu wa madawa ya kulevya na walifia huko.
Mm. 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 Mm.
Sasa tuachane na hao ambao wanaweza kuwa na vielelezo vya muziki kama jazz, na hata falsafa yetu ya muziki ya kanisa inatamka habari ya jazz na rock na jamii zake.
Mm. Mm.
Hapa kwetu nchini Tanzania huenda watu hawaimbi hiyo muziki hizo aina kama jazz na rock, ama kama wanaimba ni kama wanagusagusa tu kidogo, tena kwa kutumia accompaniment za kwenye kinanda.
Sawa. Mm. Yeah, ni kweli.
Tuna madhaifu yetu na sisi.
Yeah, ni kweli.
Kabla sijaongelea hayo, kuna yale ambayo tunafahamu wanamuziki wa kidunia wa nchini kwetu wanafanya.
Mm.
Nao historia ni ile ile. Hata kama hafanyi jazz, hafanyi rock, anaishia kuwa mraibu wa madawa kulevya, na tumewaona, hata tusipowataja majina tumeona.
Mm. Mm.
Unadhani kuna hatari kiasi gani kwa yale yaliyosemwa katika muziki huu wa duniani na yale tuliyoyaona katika muziki huu wa duniani katika muziki wetu ndani ya kanisa? Je, unadhani kuna siku tutafika nasi tuishie kuwa waraibu wa madawa kulevya kutokana na aina ya muziki ambao tunafanya na kuhusianisha na saikolojia na tabia ya mwanadamu ambayo imejengeka kutokana na muziki?
Pengine tunaweza tusiwe watu walevi wa madawa, lakini tukajikuta tunaliacha kanisa kwa namna hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana mwanzoni nikakwambia shetani amewekeza sana.
Mm.
Naomba nikupe mfano kidogo kwenye Biblia ambao ulionyesha maamuzi yaliyotawaliwa na muziki yalileta athari.
Ndio. Ndio.
Ukisoma kisa cha Herode,
Ndio.
nadhani ukisoma Marko 16 kama sitakuwa nimekosea. Kisa cha Herode, sio Herode mkuu, Herode mtoto sasa, wa mwisho kabisa.
Mm. Ndio.
Kisa chake tunaambiwa ni kwamba alimuoa mtoto wa kaka yake.
Ndio.
Alienda akamchukua mtoto wa kaka yake, I mean mke wa kaka yake na mtoto wake, akamfanya mke wake, na yule mtoto akamchukua akawa naye.
Ndio. Mhm.
Sasa siku moja Yohana Mbatizaji wakati anahubiri akamwona Herode anapita, akawaambia watu, subirini kidogo na ujumbe kidogo nataka nimuhubirie huyo Herode.
Ndio.
Akamwambia Herode, unachofanya sio kizuri, kuchukua mke wa kaka yako na kumfanya kuwa mkeo ni kinyume na utaratibu wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kwa acha hiyo, ni dhambi mbele za Bwana.
Aha.
Herode alipokuja nyumbani akamuita yule mkewe sasa, akamueleza, mkewe alikuwa anaitwa Salome, Akamweleza, akamwambia, nimeambiwa na Yohana Mbatizaji hiki tunachokifanya ni kibaya, na mimi nimeona kweli ni kibaya, naomba tuachane.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Aha.
Sasa mke wake akamwambia, usiwe na haraka, tusubiri siku ya birthday yako, siku yako ya kuzaliwa.
Eh. Ndio.
Maana wale wafalme walikuwa na kawaida ya kufanya sherehe kubwa, wanaalika watu mbalimbali.
Ndio.
Sasa ilipofika hiyo hatua, huyo mama akamtumia yule binti mdogo, akamwambia, akamweleza yote ambayo yametokea. Akamwambia, Yohana Mbatizaji anataka tuachane na baba yako, si ni nini.
Ndio.
Sasa akamuuliza binti, wewe uko tayari tuondoke ikulu? Binti akasema hapana. Sasa mama akagundua ili amkamate yule baba,
Ehe. Eh. Ndio.
hawezi kumkamata kwa njia nyingine isipokuwa kwa kucheza.
Ehe.
Kwa lazima mziki uwekwe na amfundishe kucheza.
Mhm. Ndio.
Ndipo yule mzee atafanya maamuzi ambayo kiuhalisia
Hayana busara ndani yake.
hayana busara.
Eh.
Kwa hiyo akaanza kumfundisha mwanae kucheza, na tunaweza tukasema ni kule kucheza ambako wanacheza wale watu wa disco na sasa kwenye makasino.
Mm. Ndio.
Ni ule mchezo wa kingono, yani anacheza kingono kumuattract mtu.
Mm. Ndio. Wazungu wanaita twerking. Eh, eh.
Sasa yule binti akafundishwa kwa umakini sana na mama.
Ndio.
Siku ilipofika, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya wafalme kwa watoto wanaowapenda au kama ni mke.
Mm. Eh.
Ndio maana utakumbuka kwa mfano ukisoma kisa cha Esther, mfalme alimwambia Esther ile siku ya birthday yake kwamba sema neno lolote mimi nitatenda, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupa.
Eh. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Kwa huyu bwana Herode, ilipofika hiyo siku akawa amealika wafalme wengi na viongozi mbalimbali, na akawa amekunywa pombe pia.
Ndio. Eh.
Sasa maamuzi aliyokuja kuyafanya yalikuwa ni hatari baadaye.
Ndio.
Sasa ikafika hatua mama akamwambia mtoto kwamba ikiwa baba yako atasema ni kitu gani akitende kwako, usiombe kitu kingine ila omba kichwa cha Yohana Mbatizaji, kwa sababu anataka kuharibu ndoa yangu.
Mm. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa binti alipofika akacheza, na wanazuoni wanakuambia licha ya kwamba mfalme alikuwa amekunywa pombe sawa, lakini kule kucheza kwa yule binti kulimvutia sana na kukamsababisha afanye maamuzi ambayo hakutakiwa kuyafanya.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake hisia za kuona anacheza ndizo zilizomvuta zaidi na kufanya maamuzi aliyoyafanya.
Mm. Ndio.
Mwisho akamwambia binti, nini unataka nikutendee?
Ehe.
Binti akasema, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia.
Eh.
Sasa baba anaenda kuruhusu Yohana Mbatizaji auawe kwa sababu ya vitu vikubwa viwili, mziki na pombe aliyokuwa amekunywa.
Mm. Ndio. Eh. Ndio.
Ndio maana wanasaikolojia wanasema usifanye maamuzi ukiwa katika hali kubwa mbili, ukiwa na hasira sana au ukiwa na furaha sana, kwa sababu unaweza ukafanya vitu ambavyo hutaweza kuvitimiza au ukafanya vitu ambavyo baadaye ukagundua ulifanya makosa.
Ndio. Mm. Naam. Ehe. Kabisa.
Ila tunaelekezwa kutulia kwanza ili kufanya vitu tukiwa na akili zetu timamu.
Mm. Kabisa.
Sasa kwa kanisa leo tunaweza tusifike hatua ya kuwa waraibu wa madawa ya kulevya, lakini tukajikuta tunaliacha kanisa taratibu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Na utagundua sasa hivi, nikisema mziki wa kidunia nadhani utakuwa unanielewa.
Naam.
Utagundua sasa hivi shetani anaanza kupenyeza mziki wa kidunia kuingia kanisani taratibu taratibu taratibu, licha ya kwamba tuna tamaduni zetu na kila tamaduni ina miziki yake, lakini tunapokuja kwenye swala la ibada kuna namna tunatakiwa kuwa.
Mm. Kabisa. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Naam.
Kwa utagundua shetani naye anapenyeza taratibu. Sasa akishapenyeza anagundua namna ya kuwashika hawa watu sio kwa mhubiri.
Eh. Eh.
Kwa mhubiri iko namna.
Ndio.
Kuna mafundisho ambayo pia ni kama yanaelekeana kwenye ukweli, lakini sehemu kubwa huwa hawasikizi mahubiri.
Mm. Kabisa.
Sehemu kubwa wanasikizaga nyimbo.
Sana sana.
Yaani wakisikia kwaya ndio wanasikia amina za kutosha hivyo, ila wahubiri wakihubiri amina zinapungua.
Mm.
Kwa nini?
Eh.
Shetani anagundua kabisa, sehemu pekee ya kuwashika hawa watu ni nyimbo.
Mm. Ndio.
Kwa anapenyeza ule mziki wa kidunia taratibu taratibu, na inafika hatua tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta hata waimbaji wetu, kwa sababu tayari umeshaingia, kwa sasa hatofautishi wa ndani na wa nje.
Mm. Ndio. Mm. Naam.
Kwa anajikuta ule wa ndani anaufanya, lakini na wa nje anaufanya. Sasa ikifika sasa wa nje umemkolea, utagundua automatic anaanza kuacha ndani.
Ehe. Eh. Ataenda kule.
Anakuja kwa sababu kanisani hakuna maslahi bwana. Hivyo nyimbo zetu hazileti hivyo, tukiimba hawatupi chochote, kwa hiyo Tunaona bora tuimbe huku kwa ibada tunaabudu, baadaye tunaenda kwenye maslahi.
Ehe. Naam.
Ni kweli japo mziki unatumika pia kama sehemu ya ajira na watu kujipatia kipato, lakini bado tunakuja center ya hicho kitu unachokifanya ni nini.
Naam. Mm. Mm, naam.
Ikiwa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kifanye sawa, kitakuingizia kipato, lakini kifanye kwa lengo la kumtukuza Mungu pia.
Ndio. Naam.
Ila sasa kikivuka mipaka inakuwa tayari ni mbaya.
Na inakuwa tayari ni mbaya.
Kwa hiyo tunaona tusiingize watu katika uraibu, lakini tukajikuta taratibu tunawaondoa watu katika kumtazama Kristo, na mwisho wa siku wanapotea, inakuwa gharama tena ya kuanza kuwarejesha.
Mm. Naam.
Na utagundua hata makanisa mengi leo ukifuatilia kwa ukaribu sana, sehemu kubwa ya watu wanaoondolewa kwenye vitabu vya ushirika makanisani, sehemu kubwa unakuta ni waimbaji.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini wanamuziki hawa?
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kuna zile taratibu ndogo ndogo ambazo kiuhalisia walitakiwa wazifuate, licha ya kwamba wanafanya hivyo kwa ajili ya manufaa yao, lakini ukianza kuchanganya na kile cha nje, wakati fulani kinakuwa kigumu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ana akili kusema chagua ni nani sasa unataka kumtumikia, ni mimi au unaweza ukamtumikia Mungu kanisani ukabaki, muziki ukakupa faida, lakini bado watu wataendelea kumuona Mungu.
Ehe. Ehe. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi uraibu tunaopokea kanisani ni huo.
Sawa. Mm.
Na mtu akishamwacha Kristo, kufanya vile vingine inawezekana.
Naam. Eh. Naam kabisa. Tabaki yeye ni Mkristo ambaye ana uaminifu na kanisa lake, lakini hana uaminifu na mwenye kanisa lake.
Yaani ni rahisi sana. Kabisa. Na Mungu na mwenye kanisa. Ndio wewe ni shahidi, utagundua kuwa na muziki ambao ni Waadventista wengi na ni Wakristo wengi, ila walishaacha.
Naam. Mm. Naam.
Sasa wako huko nje.
Eh, kweli.
Kwa hiyo hivyo ndio maana tunasema kila kitu tunapofanyika tujue center ya hicho kinachofanyika ni nini.
Sawa sawa. Mm. Ni nini?
Je, ni Mungu au ni vipi?
Mm.
Kama ni Mungu basi tufanye vyote, lakini tujue hapa yupo Mungu ambaye mwisho wa siku anatakiwa atukuzwe kupitia hiki tunachokifanya.
Sawa sawa. Eh. Mm. Kabisa.
Na kwa sababu mbinguni tutaimba na mahubiri yataishia hapa, kwa mwisho wa siku lazima vyote tuvifanye kwa utukufu wa Mungu.
Mm. Ehe. Eh. Mm. Sawa, nashukuru sana na muda wetu umetuishia leo. Ninashukuru sana kwa sababu ya mambo ya muhimu na msingi ambayo umeweza kumweleza mtazamaji.
Amina. Amen.
Na ndugu mtazamaji, leo tumekuwa tukieleza muziki katika namna ya kisaikolojia na namna ya kiroho, na nilikuwa naye Pastor Sam Gisiri siku hii ya leo. Mimi ni Jacob Mang'ombe, hii ni Nyuma ya Muziki. Hadi wakati mwingine, kwa heri.